Kosa hiyo mwelekeo, tuanze kuingia kwa mambo ambaye haieleweki na mambo ambaye hata Mwenyezi Mungu afurahii, tutakuwa tumepotea kama jamii na kama nchi, kwa sababu kitu inaitwa norms na culture ni kitu ambaye inatupatia mwelekeo katika maisha. Hata kwa at individual level lazima ukuwe na mwelekeo, na hiyo mwelekeo unapewa na zile values ambaye tunaheshimu, ile values ambaye tuna practice, kwa sababu bila hiyo hatuna tofauti na wanyama, tutakuwa kama hayawani. Koti yetu kusema ndoa kati ya watu wa jinsia moja ni sawa, ni kosa kubwa sana, na hiyo kosa inafaa kurekebishwa kwa sababu hiyo inapatia indication kwa jamii na kwa watoto wetu ya kwamba kuoana mwanaume mwanaume ni sawa, mwanamke mwanamke ni sawa, na hiyo mixture ingine yote ni sawa, sababu hiyo ni confusion inatupatia. Kwa hivyo koti, hata kama ni sheria na katiba inatii, pia inafaa kuangalia sisi tunaishi aje kama binadamu. What are the things that guide us? What are the principles that guide us? What are the values that guide us? What are the ethics and everything else that puts us to civilization. Because if we don't do that, then we'll be lost as a community, as a society, and as a nation. I think mambo ya kufanya uchunguzi hawa judges kwa nini wamesema hivyo pia ni muhimu, ndio tuweze kuelewa kwa nini wametoa hiyo mwelekeo, kwa sababu naamini ya kwamba hawa judges pia wako na watoto ambaye wanataka kulea katika hii jamii, na usipo safeguard interest ya jamii, pia interest ya familia yako imepotea. Kwa hivyo ni muhimu pia tuwaelewe ni nini iko kwa roho yao na nini iko kwa kichwa yao kuweza kutoa mwelekezo kama hiyo.